Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 23 amepatikana ameaga dunia chumbani kwake katika eneo la Kipkenyo kwenye kaunti ya Uasin Gishu. Mwili wa David Wairire ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu ulipatikana ukiwa umeanza kuharibika na ulikuwa na majeraha ya kisu tumboni, kama anavyotueleza mwanahabari wetu John Wanyama.
Inasemekana amekuwa akiishi na msichana mmoja anayekisiwa kuwa mpenziwe, ambaye licha ya David kuaga hakufahamisha familia yake au mtu yeyote, na akaishi na maiti hiyo kwa zaidi ya siku 3.
Kwangu mimi nahuzunika sana, na tunahuzunika sisi kama kijiji vile tumepoteza huyo kijana. Na jengo kama hilo linafanyika kwa vijana wadogo, wanakaa pamoja, na wakikaa pamoja hata wazazi hawajui wamekaa namna gani. So tuko na huzuni sana kwa sababu huyo kijana hana wazazi. Amekuwa kijana peke yake kwa boma na wazazi wake wameaga.
Mwili iko na majeraha ya kisu, especially kwa tumbo hapa, hiyo ndio nimeshuhudia.
Kwa mujibu wa James Lugano, rafiki ya marehemu, alifahamishwa mapema leo kuwa David alikuwa mgonjwa na hali mahututi baada ya kuvamiwa siku ya Jumamosi na watu wasiojulikana walipokuwa wakitoka mjini Eldoret.
Alikuwa na majeraha, in fact alikuwa na damu kwa uso na kwa mapua imekauka. Then kama alikuwa ana bleed kwa mapua but haijapanguza, imekaa kwa muda.
Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi, huku mpenziwe akikamatwa. Kwingineko, familia ya mwanariadha wa zamani na ambaye ni mkufunzi wa riadha Elijah Mutai ilivamiwa usiku wa kuamkia leo na bidhaa zenye thamani isiyojulikana zikaibwa likiwemo gari.
Wakapiga kasi, wakakula. They had a lot of time. They had very humble time. Nikaambia yeye, mimi sina dollars yoyote. Tutakukupa na wewe, you will cut your head. Mwingine akataka kukuja kunikata, mwingine akaambia wache tuongee, atoe pesa kwanza. Nikaambia, my God, please help me. More than five of them ate police attire and small cans like this.
Wakanisukuma nje. Nikamwambia niko na mtoto mdogo, acha nichukue mtoto. Akasema hapana, twende. Twende utupeleke kwa hiyo nyumba ingine. Wakanipiga. Mwingine akanigonga hapa kwa hiyo mguu. Alikuwa na chuma akanigonga hapo. Alafu mwingine akanipiga panga.
Wanariadha na wakazi waliofika hapa walishangazwa na tukio hilo la kutisha. Wanataka vyombo vya usalama kuwalinda ili visa kama hivyo visitokee. Wanariadha wameonekana kulengwa sana na majambazi siku za hivi karibuni.
We are so worried because this thing has been happening every now and then, especially seasons kama hizi when kuna mahindi. So we are a bit worried. Our security is getting down each and every day.
Kwa sasa kabisa mimi naona tuko hatarini, cause kama wakitarget every athlete ama mwenye ako na pesa, cause kwa hii season ya corona cases mingi imekuwa mingi, cases mingi ya wizi zimekuwa mingi.
Wakazi wanahofia kuwa huenda maafisa wa polisi wanashirikiana na majambazi kutekeleza wizi huo, kwani hakuna yeyote anayeruhusiwa kutembea nyakati za usiku, na sasa wanataka vyombo vya usalama kuwalinda pamoja na mali yao. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.